J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Wali na pointi ya msingi kabla ya yote fanya kusubscribe hapo chini ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Ukishatuona kwenye maeneo kama haya basi kuna jambo ambalo linaenda kutendeka. Ni jambo gani? Ni mwendelezo wa kutoa awards au tuzo kwa watu ambao wamefanya vizuri sana kwa mwaka 2022 katika sekta nzima ya michezo. Na leo tuko na nani? Mimi na wewe hatufahamu. Kaa tayari kufahamu hapo baadaye atapokuja mwakilishi na muhusika wa tuzo yake siku ya leo. Lakini pointi ya msingi, fanya kusubscribe kama nilivyokuambia, lakini pia tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram pale kama @jrmtitatv, kwenye TikTok ni jrmtitatv, lakini pia Facebook ni J&R Mtita TV. Na nitoe sana big shout out kwa wale wote ambao tuwezesha. Tuko na J&R Mtita Unisex Saloon ambapo wao wanatuhakikishia kila kitu kinakuwa sawa pia kwa mwaka 2023. Nitoe thanks sana kwa TOK General Supply Limited, bila kusahau kwa Clean Shave, inakuwa ni vyema sana. Leo jambo linaenda kutendeka hapa, kama unavyoona bango linasema 2023 zamu yangu, lakini tuzo hizi zinatolewa ni za mwaka 2022 kwa wale ambao wamefanya vizuri kwenye sekta nzima ya michezo. Umeshaona baadhi ya watu kadhaa ambao tumetoa tuzo na tumewapa na imetengeneza ukubwa fulani hivi, kwa sababu tunafahamu awards ni kitu ambacho kinamtengenezea mtu value kwenye kazi yake. Unapompa awards basi inatengeneza ile thamani yake ya kitu ambacho anakifanya. Ladies and gentlemen, boys and girls, brother and sister, leo tuko na mtu muhimu sana, mtu mkubwa sana. Huyu hapa mbele yako kwenye kamera unamwona. Leo tuko na afisa habari wa Ruvu Shooting, Masau Bwire. Heshima yako kaka.
Asante sana, karibu sana.
Asante sana, tunashukuru sana kutupokea siku ya leo. Na leo tuko kwa ajili ya kupatia tuzo yako ya mwaka 2022. Labda utufahamishe kwa mwaka 2022 ni kitu gani kikubwa sana ambacho unakikumbuka katika kazi yako ya ofisa habari kwenye klabu yako ambayo unaifanyia kazi?
Ya mimi kwanza ni kumshukuru Mungu kwamba ameendelea kuwa nami, ameendelea kunilinda, kunitunza, lakini pia ameendelea kuniongoza katika kutekeleza majukumu yangu ndani ya timu yangu ninayoisemea Ruvu Shooting, lakini pia maeneo mengine. Bila Mungu huwezi ukafanikiwa. Na wakati fulani huwa najishangaa sababu najiona mtu wa kawaida sana, na hata hiki ambacho kinafanyika hapa kwa kweli bado sielewi ni nini ambacho kinaendelea. Lakini yote hayo ninasema tu kwamba ni mapenzi ya Mungu. Mungu akiamua jambo, yani huna sababu ya wewe kuhangaika kukitafuta. Mungu atakileta.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi huwa nabaki tu kusema ni mapenzi ya Mungu. Ni mtu ambaye huwa najiona ni wa kawaida sana sana sana. Yaani pengine hata hayo yanayofanyika, yanayozungumzwa kuhusu mimi na wadau walio wengi, ninaona kama sistahili hivi, lakini unabaki kuyapokea kwa sababu wao ndio wanaoona. Kwa mwaka huu ambao umepita, mwaka 2022, ndani ya timu yangu ya Ruvu Shooting nimekuwa chachu kubwa katika kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio. Timu yetu inafika mahala fulani, tunaibrand, tunaitangaza, tunawaonesha Watanzania na hata mataifa mengine ya nje kwamba kuna timu hii inapendwa, ina heshima zake, inasifika kwa ubora kiasi mpaka jina wanafananisha na matimu ya huko nje makubwa makubwa Barcelona. Sasa kwa sasa hakuna Mtanzania asiyejua kwamba Tanzania tuna timu inaitwa Barcelona ya Bongo.
Sasa
Na si Tanzania tu, hata baadhi ya mataifa jirani wanajua kwamba kule Tanzania kuna timu inaitwa Ruvu Shooting, lakini maarufu sana Barcelona ya Bongo.
Barcelona.
Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza kujivunia ni kwamba nimeibrandi timu yangu, nimeitangaza timu yangu, Nimeipigania mpaka kufikia sasa, walio wengi wanaitambua ndani na nje ya nchi.
Watu wengi wanajiulizaga hivi Masau ana manage vipi time yake kwenye mambo yake mengine? Tunafahamu pia upande mwingine ni mwalimu, lakini pia kwenye kazi yake afisa habari kwenye klabu pia ambao anaifanyia kazi.
Ya kikubwa ni ule utayari na kupangilia majukumu yako ya kazi. Wakati unapotakiwa kuwepo mahala fulani uyafanye kwa ukamilifu. Ukitakiwa uwepo kwenye timu, ile kazi ya timu uifanye kwa ukamilifu. Unapotakiwa kuwepo shuleni, vipindi vyako, muda wako wa kazi ufanye kama ambavyo inastahili kuwa. Na ninashukuru kwamba wanahabari wengi, waandishi wa habari, wadau, wanajua kwamba mimi ni mwalimu na wanajua ninafundisha shule gani. Kwa hiyo interview nyingi wakati ule ambapo natakiwa kuwepo shuleni huwa wanakuja, na ninamshukuru na kumpongeza mkuu wangu wa shule, mwalimu mkuu, ananipa ushirikiano kwa maana kwamba wanapokuja wanahabari hawaingilii ule muda ambao mimi natakiwa niwepo darasani. Kwa hiyo ninapomaliza kipindi, ninapokuwa katika mapumziko, waandishi wako hapa, basi wananifanyia interview na inafanyika kwa ukamilifu. Kwa hiyo najikuta kwamba muda wote ninafanya kile ambacho kinatakiwa, kile ambacho kinastahili kwa wakati sahihi. Kwa hiyo hilo ni jambo la kumshukuru Mungu, na ninapanga mambo yangu vizuri. Ratiba zangu naziweka sawasawa kwamba muda huu natakiwa niwepo mahala fulani kwa kazi hii, natakiwa niwepo shuleni kwa ajili ya kufundisha watoto, natakiwa niwepo Ruvu Shooting kwa ajili ya kufanya majukumu ya timu. Kwa hiyo nakuta kwamba kila kitu, kila jambo ambalo liko katika uwezo wangu, liko katika maamuzi yangu, ninalifanya kwa wakati na ninalifanya kwa mafanikio.
Wafanyakazi wenzako au staff wenzako wanasemaje kuhusiana na kazi yako? Na kazi yako imekufanya kuwa maarufu ya afisa habari, unapokuja shuleni wao wanakuchukuliaje?
Ya mimi nashukuru kwamba staff wenzangu nao vizuri, walimu wananipongeza, wananitia moyo, lakini wakati fulani pia wananipa miongozo nini nifanye. Si tu walimu, mpaka wanafunzi darasani ninapokuwa nafundisha na wao wanafuatilia kwamba tuna mechi siku fulani. Kwa hiyo ninapomaliza kipindi, kama naenda kwenye mechi au wamesikia nina mechi siku fulani, wapo ambao wananiombea mema, walio wengi, lakini wapo ambao pia ni mashabiki wa timu nyingine, hasa pale ninapokwenda kukumbana na timu hizo zenye washabiki wengi. Watoto nao wanagawanyika kutokana na mapenzi yao. Wapo wanaoniambia mwalimu, tunakuombea leo ushindi mzuri. Wengine wanasema mwalimu, leo tutakupiga. Kwa hiyo ninaporudi nikiwa na matokeo chanya, watoto huwa wananilaki, ukiniona wananikimbilia, wananikumbatia, wananipongeza. Kwa hiyo nimekuwa katika hali ya namna hiyo kiasi kwamba huwa inafikia wakati natafuta watoto ambao wanafuatilia kwa karibu sana hii timu ya Ruvu Shooting. Wapo wanaoweza kukutajia lineup ya timu 1 mpaka 11 na wachezaji wa akiba. Sasa vijana kama hao huwa nawapongeza, nawapa jezi, nawapa zawadi ndogo ndogo ili walau waendelee kuwa na mapenzi na hii timu. Kwa hiyo wapo wengi ambao tayari wako vizuri, wako na mapenzi na wanaifuatilia kwa karibu timu yangu, timu yetu, timu ya Watanzania, Ruvu Shooting, Barcelona ya Bongo kwa ukaribu sana.
Sasa bila kupoteza time, tumlete muhusika hapa, mwakilishi kutoka J&R Mtita TV kwa ajili ya kukabidhi tuzo yako ya mwaka 2022. Naam, karibu mwakilishi.
Asante sana. Naam, naitwa Clinton Epmark. Kwa niaba ya uongozi wa J&R Mtita TV niko hapa kuweza kutoa tuzo au kukabidhi kwa afisa habari wa klabu ya Ruvu Shooting Masau Bwire. Labda watu wengi wangeweza kujiuliza kwa nini Masau Bwire. Tunafahamu kabisa mchango wake, tunatambua mchango wake kwenye maendeleo ya michezo hususani soka, namna jinsi ambavyo Anafanya uhamasishaji wadau wengi kujitokeza kwenye michezo, hasa mpira wa miguu kuweza kujitokeza uwanjani, lakini pia tunatambua mchango wake na ukaribu wake mahusiano na vyombo vya habari, hususan sisi wenyewe J&R Mtita TV tunajivunia uwepo wake kwa sababu anatoa ushirikiano wa dhati kwetu. Kwa namna hiyo tumeona kwamba tuweze kumpatia tuzo ya heshima kwa mwaka 2022.
Habari wa Barcelona ya Bongo.
Lakini pia napenda kuweza kuisoma maneno ambayo yameandikwa hapa. With honor greatest appreciation, we here presents Masau Bwire, Media and Communication Manager, Ruvu Shooting Football Club, for your unwavering support and unrelenting guidance that helped in leading our path to success in year 2022. You are being honored with much appreciation and gratitude from J&R Mtita TV.
Sawa sawa, basi zoezi la kukabidhiana liendelee hapo. Kama unavyoona hapo, afisa habari wa Ruvu Shooting Masau Bwire akabidhiwa tuzo yake ya mwaka 2022 na mwakilishi kutoka J&R Mtita TV Bwana Clinton Epmark. Ndio hivyo ilivyo, na tuzo hizi zinaendelea kama kawaida kwa mwaka 2022. Kuna wengi ambao wamefanya vizuri sana kwa mwaka 2022 watapata hizi tuzo. Basi sana Bwana Tony. Tuzo ndio hii hapa. Afisa habari Masau Bwire, kaka yetu, una kipi cha kusema kuhusiana na tuzo hii?
Ya kwanza mimi ni wapongeze J&R Mtita TV kwanza kwa kukaa, kufikiri, kutafakari na mkaona kwamba nastahili kupewa tuzo hii. Kama nilivyotangulia kusema, haya yanapokuwa yanafanyika kwangu, kwanza huwa nafarijika, lakini huwa najishangaa kwamba hivi kweli ninacho cha ziada ambacho watu wanakiona ni bora na ninastahili kufanyiwa hiki ninachofanyiwa. Lakini yote namwachia Mungu, kwa maana kwamba Mungu ndiye kila kitu, na pengine yeye ndiye anayewawezesha hao kuona umuhimu wa kile ninachokifanya. Na ukizingatia kwamba timu ninayoifanyia kazi bado wengi wanaiona ni katimu kadogo sana. Sasa kwenye katimu kadogo hako ambako wao wanakaona ni kadogo, bado ukainuliwa na ukapatiwa vitu kama hivi, kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Na pengine niseme tu kwamba muendelee kuwa na hiyo hali. Mnapotoa tuzo kama hizi, inaongeza morali kwa watu pia kufanya kazi, kutambua nini wanatakiwa wafanye, kuongeza ushirikiano pia, mshikamano na hata uwajibikaji, ili kipindi kingine basi J&R Mtita TV wazidi kutukumbuka na kutuletea tuzo kama hizi. Kwa hiyo Mungu awainue, Mungu awasimamishe imara na kazi zenu zibarikiwe na ziwe zenye mafanikio. Asante sana kwa hiki mlichokifanya, ni kikubwa, na Mwenyezi Mungu ataleta heri kwa kazi zenu.
Amin, na sisi tunaipokea kwa niaba ya ofisi. Basi kwenye yote hayo tunashukuru pia kwa kupokea tuzo yetu siku ya leo, na sisi tunaahidi kuendeleza hili kila baada ya mwaka unavyopinduka, basi ambao watafanya vizuri kwenye nafasi zao, sisi itakuwa hatuna budi kuwapongeza kwenye hilo. Basi mtazamaji wa J&R Mtita TV, kama unavyoona hivi leo tulikuwa na afisa habari wa Ruvu Shooting Masau Bwire, amechukua tuzo yake hapo na yuko kwenye furaha sana siku ya leo. Siku ya jana pia aliweza kumchapa mtu. Hayo nadhani hapa sio mahala pake. Next time ataongelea pia. Leo ilikuwa ni kumkabidhi tuzo yake kwa kufanya vizuri kwa mwaka 2022. Pointi ya msingi basi, pita kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @JRMtita TV, kwenye TikTok pale ni JNR Mtita TV na pia Facebook ni JNR Mtita TV. Na nitoe sana shukrani kwa wadhamini wetu ambao wameendelea kutufanya sisi tuwe bora zaidi na kung'ara kwa mwaka 2023 pia, na ndio maana tukaweka hashtag zamu yangu rafiki namba 1 ya burudani na michezo. Basi nitoe sana big shout out sana kwa J&R Mtita Unisex Saloon. Valentine ndio hii hapa. Sasa kama Valentine ndio hii hapa, kitu kizuri kabisa, zawadi sio mpaka tukanunue kule tupite kule na huku. Zawadi pia inaweza ikawa ukampa ofa tu mtu ambaye unampenda, au ukampeleka katika saluni za J&R Mtita Unisex Salon akafanya huduma. Na tukizungumzia vitu vizuri, basi vyote vinapatikana pale kama scrub, facial, manicure, pedicure, black, kila kitu kunyoa kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania. Imagine mifuko imekaza Januari hapo, sasa tunaporudi Februari, basi sehemu ambapo bei nafuu kabisa za kufanya huduma safi kabisa kwa shilingi 2000 ni J&R Mtita Unisex Salon. Kuna watu wengi sana jiuliza wakiambiwaga bei hizo wanashangaa ni shilingi 2000 kwa ajili ya ubora wa saluni ambazo zinapatikana. Tunapatikana Buguruni, Rozana mkabala na kucheza polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni, Kibada Kigamboni na Big Shango Kigamboni, kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku saluni zinakuwa wazi. Watembelee kupitia Instagram kama official jrmtita_unisex, na siku zote wanakuambia karibu upendeze. Mbali na hapo, nitoe sana big thanks nyingi sana kwa TOK General Supply Limited, kwa sababu sasa hivi msimu wa wapenda nao kuna ofa kwa ajili yako. Unaweza kwenda kununua furniture za ndani kwa ajili ya kumpelekea mtu ambaye unampenda. Fika pale Chanika Nyeburu opposite na Kilimanjaro Bar. Mbali na hapo ni wasambazaji wa vifaa vya ujenzi na wauzaji pia. Watembelee kupitia Instagram kama official, watembelee kwenye Instagram leo kupitia TOK_General Supply Limited. Na siku zote wenyewe nakwambia fahari ya nyumba yako ni TOK General Supply Limited. Nitoe big shout out sana kwa Clean Shave. Habari ya town sasa hivi unapoenda dukani sema kwamba nipatie Clean Shave, sio nipatie wembe. Utaona utofauti wake na nyembe nyingine zote ambazo umeshawahi kuzitumia. Unatengenezwa na madini bora kabisa ya Super Platinum kufanya wembe huu kuwa na makali maradufu. Unapatikana kwenye kifungashio chenye nyembe 5 plus 1 ya nyongeza. Wachague leo Clean Shave uone utofauti wao na nyembe nyingine ambazo umeshawahi kuzitumia. Mimi naitwa Babu Ali, kwa niaba ya timu nzima J&R Mtita TV tunakwambia asante sana. Kesho tutakuwa na nani? Endelea kuwa nasi.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.